Mtazamaji wa Sajuki Online TV, karibu sana kwenye vipindi vyetu kama ni mwendelezo kwa siku zinaendelea mbele. Leo tupo katika jengo la Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar. Lengo la mazumuni ya kuweza kunifikisha hapa ni kuja kukuonesha kupitia mradi wa AgriConnect. Ni mradi wa viungo, mboga mboga na matunda. Lengo la mazumuni ya kutufikisha hapa ni kuja kujionea ugawaji wa baskeli 30 pamoja na visanduku vya kuhifadhia pesa kwa wasimamizi wa vikundi vya uwezeshaji hapa Zanzibar. Jina langu Himid Omar Himid kutoka Sajuki Online TV, na moja sehemu ambayo tutakwenda kuishuhudia ni kuona Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar akikabidhi baskeli hizi kwa baadhi tu ya wasimamizi wa vikundi hivi vya uwezeshaji hapa Zanzibar, lakini pia na hata visanduku vya kuhifadhia fedha. Karibu tuwe sote, baki hapo hapo. Hii ni Sajuki Online TV.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza naomba nikupe taarifa fupi kuhusiana na mradi wa viungo. Huu ni mradi ambao unadhaminiwa na Umoja wa Ulaya na ambao ni mradi wa miaka 4 unaotekelezwa kuanzia mwaka 2020 mpaka 24. Malengo kuu ya mradi huu ni kusaidia katika kufungua fursa katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao ya mboga mboga, matunda na viungo hapa Zanzibar. Mradi huu unatekelezwa na jumuiya ya People's Development Forum PDF wakishirikiana na taasisi ya waandishi wa habari wanawake TAMWA pamoja na Community Forest Pemba CFP. Mradi umepanga kuwafikia walengwa 57,974 na tayari unatekelezwa katika wilaya 9 ambazo 5 ni Unguja na 4 kutoka Pemba. Na hadi sasa tayari tumeshafikia shehia 60, kati ya hizo 30 kutoka Unguja na 30 kutoka Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kufanikisha malengo yetu pia ya kazi za mradi, tuliweka mikakati ya kujengea uwezo na kusaidia vikundi 200 Unguja na Pemba ambavyo vinajihusisha na ujasiriamali mbalimbali vinavyojulikana kama Village Saving and Loan Association VSLA. Kwa Kiswahili vikundi hivi ni vikundi vya kuweka na kukopa katika jamii. Mradi umekuwa ukisaidia na kuwasimamia wanavikundi hao vya uwekezaji katika ngazi za wilaya, ambao tumekuwa tukisaidiana na walimu hawa wanaoitwa kama ni Community Representative Person CRPs, ambao hawa walimu ndio wasimamizi wa vikundi hivi.
Na kama ulivyosikia kwamba viongozi hao, Mheshimiwa Waziri, wanafanya kazi kubwa sana kusaidiana na mradi kuweza kuwezesha wanavikundi mbalimbali kwa lengo la kufikia mahali ambapo wamekusudia kuweka. Kwa Mheshimiwa, leo hapa wanakabidhiwa baskeli hizi kama ni chachu ya kuweza kuwasaidia kufanya kazi zao zifanye kazi vizuri sana Mheshimiwa Rais. Sasa Mheshimiwa, wote hapa watakuwa na hamu kusikia, kuongea nao na kuwakupa nasaha zako. Kwa hivyo sisi tuko muda mkubwa Mheshimiwa Waziri, isipokuwa tunakukaribisha rasmi kwa kuzungumza na hadhara hii. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Ndugu zangu, naomba niwakumbushe kwamba mradi wa PDF hivi karibuni, ambapo nimesema kwamba ni shughuli ya pili kushiriki, walijenga au wanaendelea kujenga masoko kwa maeneo ambayo wameyachagua. Nashukuru kwamba nao katika uamuzi wa maeneo ambayo walienda kujenga masoko haya tuliweza kushirikiana katika kukubaliana ni maeneo yapi ambayo yaende yakajengwe masoko haya. Lakini tunashukuru kwamba kazi hiyo wameifanya vizuri, na juzi nilikuwa ni shuhuda mkubwa katika makabidhiano ya kutoka kwao, lakini vile vile kukabidhi kwa tawala za mikoa, kwa maana hata manispaa kuwakabidhi soko lile ambalo wamelijenga kwa ustadi mkubwa sana. Mimi leo napata faraja sana kuona matokeo haya ambayo tumeenda nayo. Haya yanasaidia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini inasaidia katika pia vijana katika kuona kwamba mnapata fursa. Serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidi kutoa ajira zisizopungua 300,000, na hizi nazo tunazihesabu. Kazi yenu ni moja, mmeaminiwa, mjaaminisha. Leo mmeona majaribio madogo kwamba mnaona baskeli ni ndogo. Hebu nendeni huko mtaani msikilize watu wanaohitaji baskeli wako wangapi? Majumba, kuna nyumba nyingine hapa Zanzibar baskeli hawamiliki. Huo ndio ukweli. Na niulizeni mimi natoka kijijini, nyinyi mnatoka mjini hamjui. Mimi najua kwa sababu natoka kijijini. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hii baskeli hii, na kwa kweli mimi nataka niseme Mimi nimezipokea vizuri kweli na nimefurahi sana. Mimi binafsi nimefurahi. Na ni imani na wenzangu wamefurahi. Kwa sababu hivi ninavyokuambia, inawezekana tuna watumishi wetu hawana hata baiskeli za kuendea kazini. Hizi sisi tukizipata hizi kuzipa mabwana shamba wetu ni nyingi sana hizi. Kwa hiyo mmepewa nyinyi kwa kuaminika. Nendeni mkafanye kazi ambayo mmepewa kuisimamia. Narejea, baskeli mnazozipewa mtakazo kuwagaieni muda sio mrefu. Nawaomba na nawaagiza, naomba mkazifanyie kazi ambayo imekusudiwa. Baskeli hizi mkienda kuzitumia zitawarahisishia kuweza kufika kwa wakati maeneo ambayo mmekusudia. Leo umeaminiwa kwa baiskeli, utakapofanya vizuri unajihakikishia mengine mbele ya safari. Na hivi mkikaa msifikirieni kwamba nyie ndio mnaohitaji peke yenu. Kuna watu walio wengi, kuna vikundi vingi tunavyo hapa ndani vinahitaji tuvisaidie hivi visanduku tu, bado havipo. Leo nyinyi hawa PDF wamewakusanya na wamewachagua. Inawezekana wako wazuri na wengi ambao wanajitihada kuliko ni nyinyi, lakini Mungu amepitisha mkono wake, amesema mwe nyinyi ambao mtasimamia kwenye mradi huu. Kwa hiyo niwaombe sana, baskeli hizi mkazitumie, mkifanye kama ni kitendea kazi, na wakati mtakapopewa mtakuwa na maharibiko madogo madogo. Kinachotumika ni lazima kiharibike. Kwa hiyo ni wajibu wenu kuangalia matumizi ya madogo madogo. Ndugu zangu washiriki, meneja pamoja na timu yako TAMWA, CFP pamoja na wengine wote, niseme tu leo mimi nawashukuru sana.
Nimepata baiskeli leo pamoja na visanduku kwenye mradi huu wa viungo. Nashukuru sana, baiskeli hii itanisaidia kwenda kwenye vikundi vya kuweka na kukopa. Pia itanirahisishia kwa sababu nilikuwa nikienda natumia bodaboda, sasa hivi nitakuwa na baiskeli yangu mwenyewe. Kwa hiyo mwenyewe muda wote wakati wote natoka kwa wakati nafika vikundini. Waliofikia ni nzuri sana kwa sababu miradi mingi imepita, hatujawahi kuona vitu kama hivi kupewa, hatujawahi kuona ruzuku kama hizi tunapewa, hatujawahi kuona. Miradi mingi imepita, hakujapewa visanduku. Yaani mimi toka nimo kwenye vikundi siku nyingi, lakini sijawahi kuona mradi unaotoa mambo kama haya. Kwa hiyo nashukuru sana mradi wa viungo.
Utatusaidia pahali pakubwa sana, kwa sababu pesa huwezi kuika kwenye mkoba wa mtu kama hiyo wanaobeba kina mama, ichikwa kwa kina kufuli tatu na funguzi na kaa kwa watu tofauti, ni vigumu zaidi mtu kufanya ujanja wa kuipata ile pesa pale, na pesa inawekwa kwenye kikundi na ina watu wanafunga sanduku penye kikundi. Kuhusu baskeli, kama sisi tunatoka masafa marefu zaidi, basi tunapata urahisi wa kufika kwenye ule mkutano wa kikundi kwa siku ya kikundi.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, wewe mwenyewe tayari umeshajionea ugawaji huu wa baskeli kwa baadhi ya wasimamizi wa vikundi vya uwezeshaji Zanzibar ambavyo umeweza kuendelea, na hata mwenyewe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ameweza kutesti baskeli hizi, je, ziko salama na ziko fiti, pamoja na kukabidhiwa kwa visanduku hivi kwa kina mama zetu na hata baadhi ya baba zetu ambao sasa kazi yao ni moja tu, kuhakikisha kwamba wanakwenda kuwekeza. Lakini kuna msemo wao unasema, shamba langu ndio mtaji wangu. Wewe mtazamaji pamoja na mkulima, shamba lako ndio mtaji wako, sio kwangu mimi bali ni kwako wewe. Na hadi kufikia hapa basi nikwambie, endelea kufuatilia Sajuki Online TV. Jina langu Himid Omar Himid.